Habari.
Habari safi mwalimu.
Asanteni sana kwa kuja. Somo letu la leo linaitwa umaskini. Hasa hili somo ndio chanzo cha kuanzisha hizi programu, kwamba sisi tunaotoka kazini, tulioajiriwa, tunatoka wengine saa 9, wengine mpaka saa 5 usiku hatujalala. Basi tukaona tuanzishe hizi programu ili tuweze kujikwamua na umaskini. Huu muda tunaokuwa tuko nje ya ajira zetu rasmi tuutumie ili utuzalishie. Sasa somo hili la umaskini, masikini ni nani? Sisi tunaangalia maskini wa kipato. Sisi tumebezi kwenye mambo ya kipato. Maskini wa kipato. Maskini ni nani? Tunasema maskini ni mtu ambaye hawezi kujikimu yeye pamoja na wategemezi wake. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza ya kwetu. Maskini ni mtu ambaye hawezi kujikimu yeye pamoja na watu wake wanaomtegemea. Lakini tafsiri ya pili ni kwamba masikini ni mtu ambaye hicho kipato alichonacho kikizuiliwa, kikisitishwa, hana uwezo tena wa kupata mkate wake wa kila siku. Na hiyo ni kwa mujibu wa maandiko, kwa sababu sisi tunasema imani kutengeneza uchumi. Kwa hiyo kipato mtu alichonacho kikizuiliwa, hana kitu cha kumfanya aweze kuishi, huyo tayari ni masikini. Sasa tuone elimu, andiko inasemaje, kwa sababu tunasema imani kutengeneza uchumi. Tukiangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24 kuanzia 14 mpaka 15 kinasema hivi: usimuonee mtumishi wako aliye masikini, usimuonee mtumishi wako aliye masikini, hata kama ni nduguyo ama ni mtu wa mbali aliyekuja kufanya kazi kwako. Lakini inaendelea kusema mpe ujira wake, mpe ujira wake, usisubiri hata jua likuchwe, kwa kuwa ameutumainia huo mshahara. Ina maana hana mtu, hana kitu kingine zaidi ya huo mshahara. Mpe ujira wake kwa kuwa ameutumainia huo mshahara. Usipomlipa atakushitaki kwa Mungu, itakuwa ni dhambi kwako. Kwa hiyo kwa tafsiri hii, kwa uelewa wetu, tunaona kwamba kumbe hata kama mimi nalipwa milioni 10, milioni 2, 200,000, siku nikisitishiwa ajira yangu, kama sina kitu kingine cha kufanya, tayari nishakuwa maskini. Ina maana sitakuwa na uwezo wa kujikimu mimi wala wategemezi wangu. Kwa hiyo ndio maana tukaja na ushauri huu kwamba sisi tulio na ajira ama wengine, basi huu muda wa jioni tunaotoka kuanzia saa 10 tunaweza tukautumia. Hakika kwa masaa haya 7 tunaweza tukafanya jambo kubwa sana nje ya ajira zetu, ili hata kama siku itatokea mwajiri wangu au mwajiri wako amekuja tu akakusitishia ajira yako, usije ukaangukia kwenye umaskini. Karibuni LASSA Maarifa Center, mjifunze na sisi jinsi gani mnaweza mkatengeneza ajira zenu wenyewe hapo hapo mlipo. Tunapatikana Kijitonyama, Dar es Salaam, jirani na jengo la sayansi. Namba zetu za simu ni 0713 39 20 42, lakini namba nyingine ni 0764 057 728. Asanteni sana kwa kunisikiliza.